Naam, karibu Mwanasema Afrika katika kipindi chetu cha Kick Off. Utakupo nami Humphrey James kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa katika mitandao yote ya kijamii. Tutakuwa tunakusogezea update zote za kimichezo ambazo zimejiri barani Afrika, Tanzania pamoja na Ulaya. So wewe ni kutufuatilia na kujua kitu gani kimeendelea katika Sema Africa. Update zote za kimichezo nitakuwa nakusogezea na tutakuwa tunaenda katika anga za kimichezo kwa namna hiyo. Basi usichoke kutufollow, kusubscribe Instagram, kutufollow, kulike Sema Africa Media. Utakuwa umetisha kinoma noma, maana utakuwa na mimi katika anga la kimichezo barani Afrika na Ulaya. Tutapitia katika mambo mengi mengi ya kimichezo ikiwemo ligi yetu ya NBC Premier League, soka la wanawake na kila kitu ambacho kinahusu michezo. Utakuwa nami Humphrey James. Naam, karibu mwanamichezo. Mimi langu jina ni Humphrey James na leo bwana nipo kipande fulani hivi cha Manzese na nimepita, nipo na washikaji na tutakwenda kujadili kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo tukianzia katika mechi za kimataifa kwa upande wa Simba na Yanga. Na hapa nipo na wadau wa soka, tunakwenda kujadili mechi za walizocheza hawa watani wa jadi kuanzia ile Jumamosi na Jumapili. Na hapa kushoto kwangu au kulia kwangu nipo na mdau wa soka atakwenda kujitambulisha, na huku upande wa kushoto nipo na mdau pia wa soka. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wewe kwa jina unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Shukuru Saidi Mapinga ila kwa soka soko naitwa Top Scorer.
Top scorer. Bwana wewe timu gani?
Bwana, timu yangu bwana ni Arsenal the Gunners.
Timu ya hapa Bongo.
Bongo sishangilia.
Bwana huyo kasema yeye hapa Bongo ashangilia hana timu, lakini kwa upande wa England yeye ni Arsenal the Gunners. Bwana, mambo vipi?
Agu.
Kama kawa.
Ashwa.
Unaandika kama nani?
Wananiita Hassan Mohamed almaarufu pale Instagram au TikTok wananiita kama Msonjo_Khan.
Anakwenda kama Msonjo_Kani wewe kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Well, mimi ni shabiki wa Chelsea the Blues.
Hapa Bongo.
Hapa Bongo bana, hebu tuachane na
Bwana, tunakwenda kujadili kuhusiana na masuala mazima ya mechi zilizochezeka weekend hii tukianzia hapa nyumbani Simba na Yanga. Kwa upande wa tukianza na upande wa Simba, jana tumeona mnyama amepeperusha bendera ya Tanzania vyema katika ardhi za ugenini. Kwa ujumla mechi ulionaje?
Well, mechi ilikuwa nzuri, tumeangalia vizuri mechi ndo mara ya kwanza tunaona Dimitar Pantev, meneja mkuu wa klabu ya Simba, anaiongoza klabu hiyo katika michuano, ndo kwa mara ya kwanza anaongoza, na pia mechi ilikuwa ni tough sababu katika kipindi cha kwanza Simba alikuwa wametawaliwa na ile timu ya Eswatini, Nsingizini Hotspurs, walikuwa wametawaliwa na Nsingizini.
Ya nani Nsingizini.
Kipindi cha pili nilipenda sababu aliyoifanya kumuingiza Morris Abraham na Yusuf Kagoma na kuifanya mechi kuwa nzuri, although sasa hivi Simba wana vitu ambavyo vinaenda, unaona kabisa Dimitar Pantev anataka soka la kasi, kukimbia kwa kutosha, usimpe nafasi mpinzani. I mean, mpinzani ukiupata mpira wewe unatakiwa ukabe kwa haraka, uchukue mpira uanze tena kuanza mashambulizi.
Na amesema kwamba kiwango cha jana hajaridhishwa nacho kwa ujumla.
Well, yule kile sio ni tunaweza tukasema ni asilimia 15 ya kikosi cha Simba Sports Club chini ya mwalimu Dimitar Pantev, meneja mkuu, yani ubora wake umeonyesha.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Msonjo Kani akitoa madini kuhusu mechi ya Simba ya jana dhidi ya Nsingizini Hotspurs iliyochezeka kule Eswatini. Na tunageuka upande wa pili naye tumsikilize Bwana Shukuru au the top scorer ana mangapi ya kutoa huu mtazamo wake kuhusu mechi ya jana.
Kwa mtazamo wangu mimi bwana, Simba ni kama wametanguliza mguu mmoja mbele. Kwa hiyo kupata ushindi wa goli 3 katika uwanja wa ugenini si kitu kigeni, kwa sababu michuano hii bwana, watu wengi wanacheza kwa mikakati. Kwa ukienda ugenini una uwezo kushinda ugenini, basi nyumbani inakuwa rahisi kwako. Kwa hiyo naona Simba wametanguliza mguu mmoja mbele. Na
Kwa hiyo Simba uhakika wa kufunga.
Kwa hali ilivyokuwepo uhakika upo, kwa sababu Simba anakuambia wa Mkapa atoki nje na ugenini wakashinda kwa Mkapa.
Sawa sawa, huyo ni Shukuru anakuambia Simba washatanguliza mguu mmoja katika hatua ya makundi ya CAF Champions League na kugeukia kwa majirani zao Young Africans baada ya kuangukia pua kule ugenini dhidi ya Silver Strikers. Tukianza na Shukuru Saif. Yanga tunajua kikosi kizuri, wachezaji bora, mabingwa wa ligi ya Tanzania. Shida ilikuwa nini hadi ikapelekea Young Africans kupoteza?
Shida ya Yanga ilikuwa ni kwa kocha wao mpya, kwa sababu kocha alikuja ni mgeni na amekuwa anataka kuingiza mifumo yake katika timu ambayo ilishazoea kucheza katika falsafa fulani.
Alikuwa anataka kubadilisha formation ya uchezaji.
Anataka kubadilisha formation mazima, alafu akiangalia wachezaji waliokuwa nao ni wachezaji ambao walishazoea kuingia kwenye mfumo fulani, kwa sababu wakina Gamondi, kina Nabi mipira yao kama ilikuwa inashabiana, ila yeye kaja akataka kubadilisha mfumo, akiangalia na wachezaji waliokuwepo wameshindwa kuadapt na mfumo wa kocha. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio unakuta kama unavyoona wakuja kupoteza mechi katika uwanja wa ugenini, japokuwa wana maswali ya kujiuliza katika uwanja wa nyumbani na kocha washamtimua.
Kitu ambacho kwa siku za nyuma baada ya Young Africans kutoa sare na Mbeya City katika ligi ya NBC, kitu ambacho mashabiki wengi wa Young Africans walidai au waliomba uongozi wa Young Africans wafanyie ni kumuondoa yule kocha Romain Folz, lakini Yanga alionyesha kama bado ana imani naye na kumbakiza. Lakini mechi ya jana ndio mechi ya juzi Jumamosi ndio ilikuwa mwisho au ilikuwa ndio mechi yake ya mwisho Romain Folz dhidi ya, yani katika kibarua chake na Young Africans akabwaga manyanga. Bwana, hiyo ilikuwa ni uchambuzi mfupi kuhusu mechi za watani wa jadi katika mashindano ya kimataifa. Ulikuwa nami Humphrey James, usiondoke, tunarejea katika anga za kimataifa.